Wanafunzi wa Kitanzania wanaosoma nje ya nchi kupitia Global Education Link wa mwaka wa 5 wanaochukua kozi za afya hususan MBBS, siku chache zijazo wataanza kufanya clinical elective rotation katika hospitali na taasisi mbalimbali za afya hapa nchini. Wanafunzi hawa ni miongoni mwa wanafunzi walioandaliwa programu maalum ili kuwawezesha kuendelea na masomo yao ya elective wakiwa hapa nchini baada ya kushindwa kurejea vyuoni hasa nchini China kutokana na ugonjwa wa corona. Awali akifungua kikao kilichokusudia kutoa mwongozo wa namna wanafunzi hao watakavyoshiriki programu hii, kikao kilichofanyika katika ofisi za makao makuu ya taasisi ya vyuo vikuu nje ya nchi Global Education Link jijini Dar es Salaam, mkurugenzi mtendaji wa taasisi hiyo Bwana Abdul Malik Molel amewataka wanafunzi hao ambao ni sehemu ya kundi kubwa la wanafunzi waliojiunga na programu hii kutumia ujuzi wa kitaaluma walionao katika kazi na si vinginevyo.
Ushauri wangu katika professional, be competent. Watu watakupisha. Tumeelewana eh? Be competent. I'm telling you guys. Kuwa bora. Sio network, haikusaidii chochote. Wewe kuwa bora kila utakapofika, na usijing'ang'anize kiherehere kuwa mbele mbele. Wewe kaa, utatafutwa, kwa sababu kuna rumors zinasema she is good na wenzako wanakujua. Onyesha ubora wako wa thamani ya knowledge ukiwa unafanya kazi na practical, wenzako watakutangaza jina, si ndio? It's not about networking. Issue ya networking ishapitwa na wakati. Nini maana ya haya maneno? Mnajua mkifika hospitali mnatofautiana kwa umri. Utamuona mtu mzee, utamuona mtu kijana, lakini haina maana sura yake itaonyesha huyu ni specialist, sura yake itaonyesha huyu ni nini. Sijui kama tunaelewana. It's all about experience. Sisi ni waamini wa vyeti. Futa. Kuwa muamini wa ujuzi, maarifa. Cheti mdogo wangu achana nacho. Kelele zote hizi tunazoziongelea za elective ni kelele cheti vs maarifa. Yaani kuna mtu anakuambia lakini chuo kinatoa cheti. Kaa peke yako ujiulize, hujui chochote ila cheti utapata. Sasa unaamini nini? Ulikuwa unaamini kuwa daktari mwenye maarifa ama ulikuwa unaamini kuwa daktari mwenye cheti? Kama ni daktari mwenye cheti, si ukaprinti cheti chako? Nenda stationery, kaprinti cheti chako. Wewe ni specialist wa upasuaji, poa basi. Si unaamini cheti? Lakini kama unaamini maarifa, achana na cheti, weka pembeni, ingia theater, fanya operation.
Kwa upande wake, Dr. Farah Ibrahim Othman ambaye ni miongoni mwa wasimamizi wa programu hii ametaja sababu za Global Education Link kuwasaidia vijana hawa kufikia malengo yao, huku akitaja baadhi ya mambo yatakayofanyika wakati wa kipindi cha elective.
Baada ya kumaliza hizi wiki zetu, aisee, kuna paper. Tutafanya paper written, tutafanya orals na practical, sio? Ili tuweze kujua muda huu wewe umejua nini. Lakini katikati ya hivi vipindi, ukimaliza elective ya mwezi mmoja internal medicine, ukiwa katikati lazima tukuassess kuweza kujua what are your weakness. What are your weakness, ili tuweze kusaidia. Aim ya hii ni nini? Sisi kukusaidia wewe, kwa sababu kesho ukiondoka hapa ukawa qualified doctor, utakuja kumtibu mtoto wangu, utakuja kumtibu baba yangu, utakuja kumtibu mtu fulani ambaye I do care about, sio? Sasa why don't I help you right now ili kesho wewe ukamsaidia Mtanzania ambaye ana need? Unaweza kutoka kule kijijini ukakutana na babu yangu, si ndio? That is very very important.
Sambamba na kikao hiki, ukaguzi wa nyaraka mbalimbali za wanafunzi hawa ulifanyika huku wakijaza fomu maalumu zenye kutoa mwongozo na maelekezo ya programu hii muhimu kwa taaluma zao. Idadi kubwa ya wanafunzi wa Kitanzania wanaosoma masomo ya udaktari nje ya nchi wamekusudiwa kunufaika na programu hii ambayo imeandaliwa na kuratibiwa na taasisi ya vyuo vikuu nje ya nchi Global Education Link kwa kushirikiana na vyuo vikuu wanavyosoma wanafunzi hao nje ya nchi, ikiwa ni sehemu ya kuhakikisha sekta ya afya hapa nchini inapata wataalamu bora waliobobea katika matibabu ya binadamu.